Your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
Mungu neno jioni hii ya leo ni yeye amekulinda tangu alfajiri hata sasa. Mwambie Bwana Yesu asante. Jehova Mungu wa rehema, mfalme wa wafalme, tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Nasi tunaungana na jeshi la malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. O Mungu wa rehema, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima. Tunakuabudu, tunaungana na jeshi la malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako, e Bwana. Umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Katikati ya miungu ni nani aliye kwa mfano wako? Mungu unayesamehe uovu, unayeachilia dhambi, unayetulinda, unayetuita kutoka mautini, usiyetuacha tukaona aibu na fedheha. Wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, utendaye makuu kama wewe. Ni nani aliye kwa mfano wako, e Bwana? Baba, ulibariki kanisa lako jioni ya leo. Asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Ni wewe umehusika na maisha yetu, umetukomboa, umetuita katika kufa na mauti. Ni wewe umekomesha mateso katika maisha yetu, umetuepusha na ajali, e Bwana. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Tunaungana na jeshi la malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne, nasi tunakuadhimisha, tunakuenzi katikati ya miungu. Wewe ni Mungu wetu, nasi tunakuabudu, e Bwana. Baba, jioni ya leo upende kusema na kanisa lako, watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia pote ulimwenguni. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu uende pamoja nasi, e Bwana. Nasi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, roho la mpinga Kristo na pembe ya uasi. Tunavunja nguvu yote ya giza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo na nira na laana na mateso tunakomesha kwa damu ya thamani. Sasa wabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nasi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Na oh, hata azi Bwana oh. Ongeza tena makofi ya juu tena. Nisikie vigelegele vya shangwe kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya juu. Hey, hey. Hata azi Bwana oh. Haleluya, haleluya, halikupa. Haleluya, hale, hale, haleluya, hale, halikupa. Haleluya, hale, hale, haleluya, hale, halikupa. Haleluya, hale, oh, haleluya, amen. Hallelujah, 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 hallelujah to Jesus.
Hebu inua mikono yako, mpigie Mungu makofi, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe.
Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako, e Bwana.
Thank you, Jesus.
Tunakuabudu, tunakuadhimisha.
Thank you, Jesus.
Sifa hizi ni zako na heshima ina wewe Mfalme.
Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Glory to God.
Nasi tunakuabudu, nasi tunakuadhimisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu na heshima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen, amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team kwa kazi yenu nzuri. Waliobarikiwa na sifa jioni ya leo wangempigia Mungu makofi mengi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Haleluya. Ninawakaribisha wote nyumbani mwa Bwana jioni hii ya leo. Ninyi ambao kwa neema ya Mungu mmepata nafasi ya kuwepo katika nyumba ya Bwana, tunawakaribisha katika ibada hii ya Evening Glory, the School of Healing, mahali hapa ambapo Mungu ametutuma na anatuita kwa namna ya kipekee na ya tofauti sana, na tumefundisha kwa wiki 6. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21. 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 Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen wale wanaoamini Biblia. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21. Nami nitawapa kufadhiliwa, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini hamtakwenda kitupu. Mstari wa 22. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani yake na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka Wamisri nyara. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Sasa naomba usome pamoja nami kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Kutoka mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Kutoka mlango wa kwanza, mlango wa 2, Kutoka 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Kutoka mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Na mimi natangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto, Binti Farao akamwambia, chukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu alimtoa majini. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, mbingu na nchi tazama zimejawa na utukufu wako. Hao malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 wanakusifu na kukuabudu. Asante kwa sababu unatupenda upeo, na asante kwa sababu unapenda kusema na mioyo yetu. Yatosha useme na kanisa lako hata hivi leo. Wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako. Useme nasi kwa lugha nyumbani kwetu, useme tukusikie. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo, kwa neema ya Mungu, kile ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yetu na kile ambacho Mungu amenisimamisha hapa katika wiki 6, kama nilivyosema, mimi leo namaliza kuhubiri kwenye ibada ya jioni. Kesho atahubiri mchungaji Mastai na kutupeleka kwenye maombi ya kipekee sana. Lakini kwa wiki 6 tumekuwa na ujumbe wa neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa kwanza mstari wa 3, let there be light, na iwe nuru. Bwana Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Na hapa tumetembea katika mambo kadha wa kadha, na kuna mambo ambayo tumejifunza makubwa ya kimsingi tangu tumeanza semina hii. Lakini hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya nami nitawapa kufadhiliwa. Promise ya Mungu inayosema nami nitawapa kufadhiliwa. Na asubuhi nilizungumza kidogo juu ya special favor, nami nitawapa kufadhiliwa. Na hapa tunazungumza juu ya binti Farao. Binti Farao, the connection iliyopo kati ya binti Farao na Musa, na namna ambavyo binti Farao alihusika katika kumwandaa Musa, Musa ambaye amekuwa mtu mkubwa katika manabii au watu waliosimama na Mungu katika Biblia, mwenye historia kubwa sana, Moses. Na hapa nazungumza juu ya special favor, yaani upendeleo maalum na wa kipekee. Haleluya. Na hapa nataka kuzungumza juu ya kitabu hiki cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21. Biblia inasema, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Mabibi na mabwana, ninazungumza juu ya kufadhiliwa na sambamba kabisa na neno la Mungu ambalo lipo katika kitabu cha Hesabu, ile baraka ya Haruni ambayo kila mara mapadri, wachungaji wa Lutheran wamekuwa wakiinua mikono yao kuwabariki watu wakisema, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, lakini Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso na kukufadhili. Haleluya. Na mambo ambayo tunataka kuyaangalia hapa ni juu ya nguvu ya Mungu ya fadhili. Tunaenda kwenye implementation ya mambo kadha wa kadha ambayo tumeyapanga katika maisha yetu, na kila mtu anasikia kutoka ndani kufanya kitu katika yale ambayo amekusudia kuyafanya. Na hapa tunahitaji zaidi sana special favor kutoka kwa Mungu. Na hapa ningetaka kufundisha juu ya nguvu ya fadhili. Nguvu ya fadhili za Mungu katika maisha yetu. Nguvu ya fadhili za Mungu haizuiliwi na marufuku, haizuiliwi na hali mbaya ya nchi au ya mahali au ya kwenye jamii au ya kwenye familia. Yaani fadhili za Mungu hazizuiliwi na kitu chochote.
Hebu punga mkono wako pamoja nami. Fadhili za Mungu hazizuiliwi na umaskini. Fadhili za Mungu hazizuiliwi na marufuku yoyote. Duniani kuna marufuku na kuna watu ambao wanaweza wakatembea na marufuku fulani, na kuna marufuku nyingi duniani. Kuna marufuku ambayo inaweza ikaonekana pengine kwenye ofisi ambayo unafanya kazi, marufuku. Lakini kuna marufuku nyingine ile tunayosema ni Pharaoh's statement, marufuku ya Farao katika maisha yako, ambayo hii marufuku ya Farao ni kubwa zaidi. Wapo watu ambao wamepiga marufuku katika maisha yako, wamekuambia au hawajakuambia, lakini kuna mahali fulani ambako wamekuweka ya kwamba hauwezi kuvuka ng'ambo ya pale ambapo wamekuweka. Hiyo ni aina ya marufuku. Ndio maana unaweza ukasikia mtu amepata shida, alafu ukasikia watu wakisema nilijua tu. Nilijua tu, kwa sababu walikuwa wamekuwekea marufuku fulani ya kwamba usingevuka. Unaweza kusema mahali nimepata hasara, watu wakasema nilijua tu. Ukasema binti yangu amepata mimba akiwa shuleni, ukasikia watu wanakuambia nilijua tu ya kwamba asingemaliza masomo yake ya form 6. Mwingine, lakini ni marufuku. Mchungaji mmoja rafiki yangu akawa wanaomba, alikuwa anachumbia binti mmoja, akampenda kweli, akampenda mpaka akapata vidonda vya tumbo, na binti mwenyewe akawa sasa hamkubali kama mchungaji kwamba ni kweli nakubali utakuwa my husband to be. Sasa uchumba umeenda, binti hasemi, mchungaji amefunga, wakawa wanaomba na rafiki yake, wanashikana mikono, wanaomba kweli. Ni watu wanaonia mamoja, wako chuo kikuu cha Makumira enzi hizo, wanaombea, na binti anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kila mara, na ni enzi hizo unatuma barua kwa posta. Kwa hiyo zinakuja barua mpaka zifike posta zikachambuliwe, alafu wanasubiri majibu, na huku wanafunga, na wako chuoni wanafunga vibaya, wanaombeana. Ghafla ikaja barua kutoka kwa yule binti, namwambia mchungaji, nakuomba tafadhali sana, Mungu akusaidie huko huko Makumira upate mke wa kuoa. Mimi sina mpango na wewe, nafikiri utakuwa umenielewa. Over. Tena kaandika pale chini over. Na nakuomba utafute neno kwenye, utafute dictionary ikufafanulie sawa sawa ya kwamba never ever. Mchungaji akapata huzuni sana. Maana kwanza alipokea barua kutoka kwa mchumba wake, akaenda akaisomea chumbani. Ghafla akaanza kutoka makamasi, anamtoka analia. Kuna watu wanajua kupenda duniani, mimi sijui. Halo, punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Basi akawa analia sana. Alipokuwa analia, rafiki yake akakutana naye, anaelekea mlango wa chepo kwenda kuomba kwa machozi. Wakakutana pale mlangoni, akashindwa hata kumwelezea, akamwambia soma hii barua imetoka kwa mchumba wangu. Alafu yule muombaji sasa, mbeba mzigo pamoja naye, akamwambia nilijua tu. Yaani yule mchungaji nimejaribu kuwapatanisha mpaka leo hawapatani. Akamwambia nilijua tu ya kwamba huyu binti asingekukubalia wewe ulivyopinda. Nilijua tu, hata nilikuwa nakuomba lakini nilikuwa naomba lakini nilikuwa nakutia moyo, ila nilijua. Akamwambia kumbe pepo ni wewe hapa, ambaye kila saa mimi nafikiri ya kwamba tuko wote kwenye maombi, kumbe wewe ndio shida. Akamwambia tangu leo nisikuone kwenye maombi na tusishirikiane kwa jambo lolote, na mpaka nitazeeka, hata nikienda kuwa mchungaji, hata kama tushirikiane mimi nawe. Sikujua kama wewe ndio unajua kwamba sintamuoa huyo binti. Unajua kilichotokea baada ya kumwambia tusishirikiane kwenye maombi, na akaonyesha kama mtafaruku, akaamua kuomba peke yake. Wiki iliyofuata bila kumwambia yule dada, barua ya pili, I love you 2, I love you 3, I love you 4. Kwa nini? Special favor. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukatembea nao lakini wamekupigia marufuku, hauna habari tu, wamekuchorea line ya kwamba huwezi kuvuka hapa, huwezi kwenda hapa. Mnaomba kabisa, mnanena wote, lakini huyo ndio mpiga marufuku wa kwanza kwenye maisha ya kwako. Mbali na mashangazi zako, mbali na wajomba zako, mbali na watu wanaokufahamu, wanaojua elimu yako, wanaojua kiwango chako cha elimu, wamepiga marufuku mahali fulani. Lakini nasimama kwenye madhabahu hii, Special favor, nami nitawapa kufadhiliwa. Fadhili za Mungu zitaiondoa hiyo marufuku kwa jina la Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Pigia tena Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Unaniambia mchungaji unasemaje? Nasema hivi, ukitaka kujua kwamba ulikuwa na watu waliokuwa wamekupigia marufuku, basi Mungu akusaidie. Pengine umemaliza masomo. Actually ukisoma watu wanafahamu. Na wengine wanasema hautamaliza. Lakini ukimaliza, mwalike kwenye graduation yako, utaanza kuona kuna wanaorudi nyuma. Wale waliokuwa wamekupigia marufuku wanaanza kuondoa, kung'oa ngazi, kuondoka hapo. Lakini nenda taratibu. Njoo siku nyingine unafungua nyumba yako, very executive house, waite wale uliokuwa unaomba nao na kuambia wakija tena kesho yake una bahati. Most of them wameondoka. Kuna watu mlikuwa na marafiki hapa. Siku mlikuwa marafiki sana ulipokuwa unapanda bodaboda na daladala na mwendo kasi. Ghafla ulipomwambia Bwana amenionekania, gari yangu imetoka Dubai jana, sasa hivi hata ukimbipu hana mpango na wewe. Kwa nini? Marufuku yake imefeli. Hivi tuna watu tunaoelewana sawa sawa hapa? Kuna watu mlikuwa vizuri sana kabla haujaolewa, lakini ghafla unapotangaza kwamba umeoa au umeolewa, na akaona sio tu kuoa na kuolewa kwa hasara. Kuna mahali ukioa na ukiolewa changamoto. Hebu punga mkono wako pamoja nami kabisa. Sema yani yule harusi yake ndio mabajeti ya mamilioni yote yale, yule kaolewa. Unaanza kumuona, mwenzangu nizungumze na wewe, mimi nimeolewa. Ujue tayari marufuku aliyokuwa nayo Bwana ameiondoa. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamepiga marufuku, wengine wamepiga marufuku watoto wako ya kwamba hawawezi kusoma wakafika kwenye kiwango fulani cha elimu. Wengine wamepiga marufuku huduma yako ya kwamba haiwezi kupanda kiwango fulani cha mafuta ya Roho Mtakatifu. Wengine wamepiga marufuku huduma yako ya kwamba kuna mahali ambapo haiwezi kwenda. Lakini nasimama kwenye madhabahu hii natangaza ya kwamba fadhili za Jehova zitaondoa kila marufuku ambayo imewekwa kwenye maisha yako. Na ninajua kuna marufuku nyingi sana. Umasikini. Umasikini ndio unapiga mtu marufuku vibaya mno. Umaskini unakupiga marufuku bila kutaka. Marufuku kuelekea airport. Utakuwa unaenda Ubungo, na kama wewe ni Msambaa uende kule kutafuta fuso za kwenda Lushoto. Lakini marufuku kupita hiyo njia ya Gongo la Mboto kwenda airport. Hiyo ni automatic marufuku. Kwa nini? Ni umaskini umekupiga marufuku. Mimi nawaambiaga Wachaga wenzangu, hivi mnavyorundikana huko kwenye mabasi mwezi wa 12 mpaka mnasimama wengine mnakaa juu ya vichwa vya wenzenu. Kwani ni njia moja tu ya Ubungo? Si kuna njia ya Gongo la Mboto? Kuna na njia kwenda Moshi, sio lazima upite Ubungo tu. Unaweza kwenda Moshi ukapitia Gongo la Mboto, ukaenda kwenye J Nyerere International Airport. Nayo pia ni njia ya kwenda Moshi nyewe Wachaga mwezi wa 12. Haleluya. Punga mkono wako. Akanambia mchungaji, wapi? Buguruni tu hapa pana marufuku kubwa. You are not allowed. Uruhusiwi kucross hapa kwenda airport. Kwa nini? Mshiko. Kwa nini? Umaskini unaweza kupiga marufuku katika maisha ya kawaida. Sasa kuna wengine maduka fulani marufuku kuingia, aina fulani za nyumba marufuku kuingia, aina fulani ya magari marufuku kuingia. Na kuna wengine hapa hata akitaka kuagiza gari, kwa sababu ndani yake ana marufuku ya Farao anayotembea nayo, anaanza kuuliza hiyo gari inatumiaje mafuta? Nilikuwa nataka ya mafuta madogo. Ya kazi gani mafuta madogo? Nunua bajaji. Lakini kama ni gari lazima hivi unaelewana sawa sawa hapa? Hebu punga wako pamoja nami, mpigie Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Pigie tena Mungu vigelegele vya shangwe. Pigie Mungu makofi mengi. Haleluya! Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vimepiga marufuku katika maisha yako kwako, na fadhili za Mungu, a special favor, special favor kwenye maisha yako, kazi yake ni kuondoa marufuku. Ina nguvu ya kuondoa marufuku. Kama ni marufuku wa umaskini, lazima itolewe kwa jina la Yesu. Hao washindi wanaopokea wangepokea kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani ifike mahali hiyo marufuku iliyowekwa, kama imewekwa na umaskini, kama imewekwa na mizimu, Kama imewekwa na laana, kama imewekwa na mapepo, kama imewekwa na magonjwa, hiyo marufuku, acha fadhili za Jehova zipate kuondoa hiyo marufuku katika maisha ya kwako. Haleluya. Kuna watu wengine ambao mahali fulani walipo wamepigiwa hapo hapo marufuku, hawapandi, hawaongezeki, hawasongi, marufuku. Marufuku ya marafiki waliokufahamu, marafiki au majirani waliokujua, wamekupiga marufuku ya Farao. Biblia inasema juu ya marufuku ya Farao, na mimi nataka nizungumze kidogo, ijapokuwa sihubiri sana juu ya marufuku ya Farao. Nachotaka kuzungumza hapa ni favor. Biblia inasema Farao akapiga marufuku, akasema watoto wa kiume wanaozaliwa lazima wauawe, watoto wa Waisraeli au watoto wa Kiebrania. Na kulikuwa na mwanamke mmoja wa Lawi ambaye ni mama yake Musa, akajifungua mtoto wa kiume, na kwa sababu ya marufuku iliyokuwepo wakatangaziwa ya kwamba watoto wale wanapaswa kuuawa. Na manesi wazalishaji alikuwepo Pua na nesi wa pili ambaye walisimama katika kusimamia kuzalisha hawa wakina mama. Na hawa manesi wawili waliokuwa wanasimama kila mara katika kuzalisha wakaulizwa, kwa sababu kila mara walionekana ya kwamba watoto hawa waliozaliwa watoto wa kiume ni lazima wauawe. Lakini hawa manesi walipofika hawakuwaua wale watoto kama vile ambavyo marufuku ya Farao ilitaka. Kwa hiyo Farao akawaita, akawauliza hawa wazalisha wa Kiebrania ambao ni Shifra pamoja na Pua, wanaitwa Shifra na mwingine anaitwa Pua, na ni wazalisha wa Waebrania, manesi. Kaambia Farao amepiga marufuku ya kwamba mtoto yoyote wa kiume anayezaliwa lazima auawe. Mbona ninyi tunasikia hamuwaui? Wakasema hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri. Wanawake wa Kiebrania ni hodari, wanazaa kabla mzalisha hajawafikia. Na ningetamani wakina mama walioko hapa wafanyike kuwa wakina mama wa Kiebrania, majasiri, wenye uwezo wa kukabiliana na mazingira magumu. Sema haleluya. Kwa hiyo Shifra na Pua hawakuwaua hawa watoto. Kwa nini? Fadhili za Mungu zilikuwa pamoja nao. Wakienda kuzalisha wanawaacha hai. Na Musa akazaliwa, wakamwacha hai. Farao amepiga marufuku, lakini fadhili za Mungu juu ya Waebrania bado zinafungua milango. Na mimi namaliza somo langu jioni hii ya leo katika wiki hizi sita nikikutakia fadhili za Mungu zikafungue malango katika maisha ya kwako. Wanaopokea wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Ninajua kuna marufuku kubwa na nyingi kwenye maisha yako. Unazo changamoto nyingi sana sana za kama marufuku ya Farao, lakini favor from heaven, favor from heaven, neema na fadhili za Mungu ziende pamoja nawe. Unajua kilichotokea ni kwamba wale manesi wakamwambia Farao, sisi tukifika tunakuta wameshazaa, lakini kiukweli ni kwamba walikuwa wanawaacha wale watoto wakiwa wako hai. Kwa nini? Mungu aliamua kuwapa a very special favor. Na Biblia inasema Musa akazaliwa na huyu mwanamke, akamficha Musa, akajaribu kumficha na kumfunika kwenye visafina, kwenye nyumba yake, akamfunika, akamzuia asilie kwa muda mrefu. Wataalamu wa theology wanasema mtoto alifichwa na akazuiwa haki yake ya kulia. Ndio maana Musa alikuwa na kigugumizi. Maanake mtoto akilia anapanua brain yake na pia anakuwa kwa njia ya kilio. Ndio maana mtoto asipolia hata manesi huko hospitali lazima wamchape kibao kwanza ashtuke aweze kulia. Sasa Musa kila akilia, kila akilia, mwisho akawa na kigugumizi balaa, na amekwenda na kigugumizi maisha yake yote kwa sababu hakuruhusiwa kulia. Mama alikuwa anashikilia nepi zake pamoja na baby show, anafunga hapo kigugumizi. Lakini ahimidiwe Bwana. Mungu akamwambia Musa, mimi ni Mungu ninayewapa watu ububu na ninayewapa watu kuongea. Haleluya. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya tena.
Sasa jamani, hata hapa nilikuwa na mtoto wangu yuko hapa, alikuwa na kigugumizi balaa, akitaka kuongea ni mpaka uende Kariakoo urudi hapa, bado hajamaliza sentensi moja. Alafu akafika ofisini kwangu akaniambia nataka kuhubiri. Nikasema Mungu viumbe yake. Wewe unataka kuhubiri na kigugumizi hiki hapa? Kwanza alioniambia ni. Nikamwambia Parishoka nipe maji ninywe kwanza. Yaani akamaliza ni nataka. Unataka nini? Uniombee. Ufanye nini? Niwe mhubiri. Nikamwambia sasa tena haya mambo makubwa. Katika majaribu ile nalo jaribu. Wewe katika kigugumizi hiki uhubiri. Ananiambia ndio mchungaji, nataka kuhubiri. Lakini nikaenda naye, nikamlea, nikamtunza. Kila mara anakuja tunaomba pamoja. Alafu nikamwambia utakuja kuhubiri sana. Ananiambia mimi nije kuhubiri? Nikamwambia utahubiri sana ili mradi umekuja hapa. Nikamtunza, nikamkuza taratibu kwa maombi, akaendelea kukua kila siku. Leo ni mhubiri mkubwa sana. Na wengine amjuagi kwamba nina mtoto yuko hapa. Hebu simama dogo, ujue kwamba ulikuwa umepinda kuliko dawa ya mbu. Huyu hapa katika miujiza inayoishi duniani ambayo naweza nikashuhudia nikasema huu ni muujiza, ni huyu mtu kuhubiri. Huyu alikuwa na nyie msije mkaona watoto wetu barabarani wamevaa suti mkaanza kupambana nao. Tumelea kwa shida. Yaani tumelea kwa shida vibaya mno. Huyu jamaa alikuwa hawezi kuongea maneno mawili. Huyu hapa. Nashangaa leo anapiga gospel vibaya mno. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Jehova. Sasa niliposema ya kwamba Musa alipata kigugumizi kwa sababu mama yake alikuwa hataki alie, naye akacheka, nikajua yamemgusa hayo. Anajua alikotoka. Haleluya. Piga makofi, sema haleluya. Mungu akubariki sana ndugu. Nasikia anahubiri. Na mimi nikamuita mara kadhaa Kariakoo, nikaona sema jamani, Mungu huyu anatengeneza ndimi za watu. Yaani katika muujiza ambao mimi nauona unaishi ni huyu dogo kuhubiri. Tena anahubiri mwanzo mwisho. Nikakaa siku moja nikamsikiliza, nikamvizia nione kile kigugumizi, sikukiona. Nikasema Bwana ametenda. Haleluya. Ayayayayayayayaya, pigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Mungu atakiondoa na kigugumizi cha kwako. Kama kuna kigugumizi cha kufanya mambo unategemea kwenda mbele, kuna kigugumizi fulani, acha Jehova akakiondoe kwenye maisha ya kwako. Pigie Mungu makofi ya shangwe ya vigelegele. Haleluya. Jamani, sisi wengine tuna uzazi, hatukuzingatia uzazi wa mpango, tumezaa balaa, tuna watoto wengi. Haleluya. Achaneni na hiyo marufuku yenu ya nyota ya kijani. Sisi wenzenu tuna watoto wengine wakubwa kama hivyo, walikuwa wana vigugumizi, siku hizi wanaongea. Haleluya. Lakini nataka kuzungumza kitu gani hapa? Nataka kusema namna ambavyo Musa alikosa haki ya kulia. Mama akamfunga kinywa, mama kila mara anamshindilia nepi mdomoni mpaka akapata kigugumizi, kwa sababu brain yake haikupumua katika kilio, kwa sababu alikuwa anafichwa kwa sababu ya marufuku ya Farao. Kwa hiyo watoto wengine wa mitaani, wana wa Israeli, wameuawa kwa sababu ya marufuku ya Farao. Mambo mengi yametembea kwa sababu ya marufuku ya Farao. Lakini Mungu alisema hivi, nami nitawapa kufadhiliwa. Hilo tu, nami nitawapa kufadhiliwa. Na fadhili za Mungu ziende pamoja na wewe. Mungu akupe kufadhiliwa. Haleluya. Kwa yule mama akakaa na mtoto, mtoto anazidi kuongezeka na uzito na ukubwa, na sauti ya kulia inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu kifua kimekomaa. Mama akaona hapa nitakuja kuuawa kwa sababu ya marufuku ya Farao. Akamchukua mtoto, akamweka kwenye kisafina, akamtupa mtoni. Kule mtoni alimtupa si aishi, alimtupa ili afe. Ninamuona mama yake Musa akienda kwa uchungu na mikono yake ya kimama akimwachia mtoto kwenye mto, mto wenye maji, mto wenye mamba, mto wenye samaki, mto wenye njaa. Mtoto hawezi kujihudumia peke yake. Akamweka mtoto pale mtoni. Anaondoka mama kwa uchungu, lakini marufuku ndiyo imemfikisha hapo. Marufuku ya Farao ndiyo imemfikisha hapo. Anamwacha mtoto, mama aliyezaa kwa uchungu anaagana na mtoto, anamwacha kwenye maji, atakufa kwa kukosa oxygen, Atakufa kwa sababu ya maji, atakufa na njaa, anakufa analiwa na samaki, anakufa analiwa na mamba. Na mimi nilienda Egypt juzi na tuliona hapo ambako mto huo wa Nile ambako Musa alitupwa na mama yake kwenye majani ya papyrus, akaweka hapo hicho kisafina, na hicho kisafina pia kilitengenezwa na hayo majani ya papyrus ambayo tuliyakuta pale Egypt juzi. Na huyo mama amemtupa mtoto hapo, anarudi nyumbani, anaangalia nyuma, anaondoka, anaangalia nyuma, anaondoka. Dada yake Musa anaitwa Miriam, alikuwa amesimama kwa mbali, anamwangalia mama yake anavyofadhaika, lakini dada yake akakataa kurudi nyumbani, akamfuatilia Musa nyuma, anaangalia huyo mtoto atakakoishia. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, fadhili za Mungu zilienda kumgusa binti mmoja ambaye ni binti Farao. Nyumbani kwao kuna shawa, kuna mabafu, ni ikulu, ni palace. Siku hiyo hakupata hamu ya kuoga kwenye mabafu ya nyumbani kwao. Maji ya moto, maji yaliyochujwa, maji yenye iliki aliacha, akaenda mtoni kwenda kuoga. My God, my Lord. Ayayayayayaya. Mabibi na mabwana, alipoenda mtoni kwenda kuoga, ni Mungu alimuita. Kulikuwa kuna mabafu ya thamani, kulikuwa kuna ni palace, ikulu, kulikuwa kuna swimming pool, kulikuwa kuna teknolojia nzuri ya mahali ambapo angeweza kaoga. Lakini fadhili za Bwana zilimng'oa binti Farao ndani, akapata hamu ya kwenda kuoga mtoni kama ngedere. Hakuwahi kufikiri kuoga mtoni, lakini siku hiyo alikwenda. Na mimi ninasimama mbele za Bwana nasema fadhili za Jehova zisababishe jambo. Wako wapi washindi hapa? Fadhili za Jehova zisababishe jambo kwenye maisha yako. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema Mungu asababishe kitu kitokee kwenye maisha yako. Yeye aliyesababisha kwa Musa asababishe. Pokea, piga makofi kama mpaa. Haleluya. Binti Farao akajisikia kwenda kuoga, akatoka kwenye makazi yake ya kawaida, akaenda mtoni. Alipokwenda mtoni, anafika hivi, kitu cha kwanza tu anaona kisafina na mtoto analia. Musa alikuwa mtoto mzuri wa uso, akampenda kwa sababu ya uzuri wake. Na Miriam akaja taratibu, akamwambia, je, ungependa nikusaidie mama wa kumnyonyesha huyu mtoto? Ni mmoja wa wanawake wa Kiebrania. Je, unataka nikusaidie mtu wa kumnyonyesha? Binti Farao akasema ndio, nisaidie niweze kumnyonyesha. Kaenda kamuita mama yake. Nami nitawapa kufadhiliwa. Marufuku ya Farao ambayo aliipiga juu ya wana wa Israeli na Waebrania, akujua ya kwamba marufuku yake ikikutana na fadhili za Jehova, yeye mwenyewe atakuwa mfadhili wa ile marufuku. My God, my Lord, atakuwa mfadhili wa Musa ambaye alifikiri ya kwamba amemteketeza. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yeah. Fadhili za Jehova zilienda na huyu mama. Badala ya kunyonyesha bure, alinyonyesha kwa mshahara, na mshahara anaulipa Farao yule yule aliyepiga marufuku, ni huyo huyo atakayelipa. Haya makofi hayo hayatoshi. Na mimi ninasimama madhabahuni pa Bwana nasema marufuku ya Farao ikiwa ilibatilishwa, si kwamba tu mtoto azaliwe Aisha, mama alizaa Kiebrania, halafu Farao wewe utanilipa. Nikinyonyesha saa zima utanilipa, nikinyonyesha masaa mawili utalipa. Sinyonyeshi bure, kwa sababu ninaye Bwana wa mabwana mwenye fadhili. Wako wapi watu ambao wananielewa jioni ya leo? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Bwana akupe kufadhiliwa, Bwana akupe kufadhiliwa, Bwana akupe kufadhiliwa. Badala ya kazi za bure utafanya kazi za mshahara. Yule yeye aliyekuwa anakuona hauna maana hata kugharamia. Wako wapi washindi? Piga makofi, sema haleluya. Unamchezea Mungu wetu. Yule mama wa Kiebrania akamwambia, sinyonyeshi bure, nimegoma kuzaa, nimezaa. Wewe umepiga marufuku kwamba watoto wa kiume wauawe, ninaye, lakini pia kunyonyesha, tafadhali utalipia bili. Nafunga mita hapa kwenye ziwa, naenda kwa mileage. Kikinyonya mchana dola, kikinyonya asubuhi euro, Kikinyonya baadaye paundi, kikinyonya tena usiku Tanzania shilingi, yani shekeli za Kiebrania. Yani hapa siachi, sifanyi kazi za bure. Kwa nini? Fadhili za Bwana zinaweza kugeuza marufuku. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema fadhili za Jehova zikageuze marufuku. Yale mambo ambayo unasema umasikini umekupa marufuku, hali imekupiga marufuku, maisha yamekupiga marufuku, hayo marufuku unavuka. Haya ya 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 ya. Wako wapi watu wanaonielewa? Nasema tena pokea. Nasema pokea. Piga makofi kama mpa. Haleluya. Haleluya tena. Marufuku ya Farao ikabatilishwa. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii kama Mungu wangu alivyonituma jioni hii ya leo. Kila kitu kilichokuwa kimekupiga marufuku, kwenye hiyo marufuku itatoka faida kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo marufuku, kwenye hiyo marufuku patatokea uwezo. Pokea. Nasema tena pokea. Ndio. Farao hakuwahi kujua ya kwamba marufuku aliyopiga atagharamia maziwa ya mama. Huyu ndio mwanamke wa kwanza aliyonyonyesha akalipwa. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Huyu ndio mwanamke wa kwanza aliyenyonyesha akalipwa maziwa ya mama. Ninyi wengine hapa mnanyonyesha hamjawahi kulipwa hata senti 5. Mnanyonyesha bure kwa sababu mnawapenda watoto wenu. Nakwambia huyu mama aliyekuwa na marufuku, huyu aliyepiga marufuku aligharamia na maziwa ya mtoto ya mama. Yaani akinyonyesha anambia dola, euro, pound. Na mimi nasimama hapa nasema fadhili za Jehova ziondoe kila marufuku kwenye maisha ya kwako. Wako wapi wanaopokea yale mambo ambayo yamepiga marufuku kwenye maisha yako? Ile marufuku ya Farao, iwe ni marufuku ya wale wanaokuchukia, iwe ni marufuku ya wataabishaji, hao hao waliokutaabisha, hao hao watatangaza fadhili za Jehova. Nione watu wanaopiga kelele, wanaosema fadhili za Jehova, fadhili za Jehova, fadhili za Jehova, fadhili za Jehova. Piga makofi, sema haleluya. Hao hao ndio hao hao. Kwa nini Mungu aligeuza marufuku ya Farao? Na mimi nasema Jehova aigeuze kila marufuku iliyoko kwenye maisha yako. Sijui una marufuku ya aina gani, wewe unajua kabisa mahali unapopita, mahali unapotembea na marufuku ulionayo. Lakini ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia waziwazi, yeye aliondoa marufuku katika nyumba ya mama yake Musa, akanyonyesha kwa kulipwa, na kuambia yale aliyokuwa anakupiga marufuku yatageuka fursa kwako kwa jina la Yesu. Acha yafanyike kuwa fursa. Piga makofi, sema haleluya. Acha yafanyike kuwa fursa katika maisha ya kwako. Haleluya. Yaani badala ya mtoto kufa, badala ya kaburi, badala ya matanga, badala ya fedheha, ikatokea ajira. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, acha changamoto ulizo nazo zikageuke fursa. Kila ninasimama kwenye madhabahu hii, changamoto yoyote ulionayo kwenye maisha yako, yule Mungu aliyegeuza changamoto ya nyumbani kwa mama yake Musa akageuza changamoto ikawa fursa ya mshahara. Na mimi ninasimama hapa nasema changamoto zote ulizonazo Jehova azigeuze kuwa fursa. Wanaopokea nasema tena pokea, nasema pokea. Every challenge you have, kila changamoto ulionayo, mbingu zinageuza hizo changamoto zikawe fursa. Wanaopokea ni hao wanaoweza kushangilia, wanaoweza kumpigia Jehova makofi. Changamoto zikageuke fursa, changamoto zikageuke fursa. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Ndio, kila changamoto ulionayo haitakuachia pressure, ninakataa. Haitakuachia kisukari, ninakataa. Haitakuachia sijui kupooza, sijui minor stroke. Kila changamoto unayopitia, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninawatangazia wote, Jehova akaigeuze kuwa fursa. Jehova akaigeuze kuwa Fursa. Jehova akaigeuze kuwa fursa. Piga kelele, sema fadhili za Jehova, fadhili za Jehova. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie ukiniona ninahubiri ni fadhili za Jehova. Ukiniona ninatembea ni fadhili za Jehova. Ukiniona ninahubiri hapa Mchungaji Kimaro ni fadhili za Jehova. Ukiniona ninarukaruka kama ndama ni fadhili za Jehova. Wanadamu walinikataa, wanadamu walinichukia, lakini fadhili za Jehova. Ay, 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 ay. Fadhili za Jehova, fadhili za Jehova, fadhili za Jehova zimegeuza changamoto zangu zikawa fursa, zimegeuza aibu yangu ikawa furaha, zimegeuza matanga yakawa machezo, zimegeuza maombolezo yakawa shangwe. Fadhili za Jehova, fadhili za Jehova, fadhili za Jehova zimeondoa marufuku ya umasikini kwenye maisha yangu, zimeondoa marufuku ya wanadamu, marufuku ya vikao, marufuku yoyote. Yeye Bwana anasimama. Nasema tena, fadhili za Jehova. Piga makofi kama mbao, piga tena. Haleluya, haleluya. Ukiniona ninavaa suti, fadhili za Jehova. Ukiniona nina kiatu, fadhili za Jehova. Ukiniona ninaeleweka, fadhili za Jehova. Ukiona jina langu linatajwa bado Dar es Salaam, ni fadhili za Jehova. Aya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 . Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie fadhili za Jehova, fadhili za Jehova. Kama unatembelea gari, ni fadhili za Jehova. Kama Mungu amekupa neema ya nyumba, ni fadhili za Jehova. Kama umependeza kwenye mavazi, ni fadhili za Jehova. Kama amekuinua ukamaliza chuo, ni fadhili za Jehova. Kama umeolewa na kuoa, ni fadhili za Jehova. Wale waliokuwa wamekupiga marufuku kama Farao, Bwana atageuza kila marufuku. Pokea mpango wa Bwana, pokea fadhili za Jehova. Piga kelele, sema fadhili za Jehova. Haleluya, haleluya tena, haleluya. Woo! Fadhili za Jehova. Na mimi nataka nisimame hapa na waambieni hivi leo, wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Hayayayayayayayaya. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Ijapokuwa unaenda ukiwa unalia, utarudi kwa furaha unapofukua. My God, mapando yako na miganda yako, yeye atageuza changamoto zote zikawe fursa kwa jina la Yesu. Zikawe fursa, zikawe fursa. Ndiyo, ndiyo. Na watu watakuuliza, hivi imekuwaje wakati huu? Waambie ni fadhili za Jehova, ni fadhili za Jehova. Ni changamoto zimegeuka kuwa fursa. Ni makovu yaliyokuwa ndani yangu, scars, zimegeuka kuwa star ndani yangu. Badala ya makovu, Mungu amenifanya kuwa star. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Ninawatakia kufadhiliwa na Bwana. Kwa nini imeandikwa nami nitawapa kufadhiliwa? Binti Farao ambaye alikuwa hana mpango wa kwenda kuoga na sio taratibu zake kuoga mtoni, Mungu alimtuma siku hiyo aende mtoni. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kama Mungu wangu aishivyo, katika mipango yote ulio nayo na jumla ya mawazo yote ulio nayo, Mungu atume binti Farao wa kwako kwa jina la Yesu. Na atokee binti Farao wa kwako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema unayekutana naye kuanzia leo na siku zijazo, acha awe binti Farao wa kwako, aliyebeba hatima ya kwako. Binti Farao anayekuondoa kwenye hatari ya kufa na mamba, ya kufa na maji, ya kufa na njaa. Wewe hautakufa. Yupo Jehova anayetuma. Pokea tena, pokea tena. Piga makofi ya shangwe Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Jehova akukutanishe na binti Farao wa kwako. Mabibi na mabwana, mbingu zinatuma mabinti Farao. Yeye Mungu hata kuacha ukaanguka ukaangamia ukapotea, lakini atatuma na mabinti Farao watakaothibitisha your future, your destiny, ambao hawatakuacha. Hautauawa na mamba, hautakufa na mamba, hautaliwa na samaki ya umasikini, hautakufa kwa kukosa oxygen, hautakufa. Bwana mwinue binti Farao. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Piga makofi kama mpao. Haleluya! Katika dunia hii tunahitaji mabinti Farao. Katika dunia hii tunahitaji mabinti Farao ambao watakuwa mlango wa Mungu kwenye maisha ya kwako. Na mimi nataka nikwambie, ukiona Mungu anahangaika na maisha yako kiasi cha kukuinulia binti Farao wa kwako, na wakati mwingine mabinti Farao sio hiari yao, ni order from heaven. Hiyo ni order from heaven, sio kwa jukumu lao. Ingekuwa ni willing ya binti Farao angeogea kwenye bafu ya baba yake, lakini order from above, alisikia kwenda kuoga mtoni. Huo mto sio kawaida, hakuna msitu kule Egypt, hakuna msitu. Misri hakuna msitu, hakuna miti. Nimeenda hapo nikajiuliza, hivi huyu dada alikuja kuoga hapa ana akili sawa? Hakuna mahali pa kuoga ili asitirike, lakini alienda siku hiyo kwenda kuoga hapo. Nataka nikwambie, Mungu akimwamuru binti Farao, no one can stop it. Nobody, nothing can stop it. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaita mabinti Farao wa kwako, watoke kaskazini, watoke kusini, watoke mashariki, watoke magharibi. Hawatazuiliwa wala nafasi walizo nazo hazitawazuia. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena, pokea. Piga makofi, sema haleluya. Nami nitawapa kufadhiliwa, asema Bwana wa mabwana. Nitawapa kufadhiliwa, nitawapa. That is the order from heaven. Nitawapa kufadhiliwa, no matter marufuku ya Farao, no matter where, no matter when, no matter what. Bwana amelituma neno lake juu yako jioni ya leo. Nione washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Mbingu zinashughulika na maisha yako jioni ya leo. Ninaona mbingu zikiacha vitu vinashughulika na watu wachache hapa. Kuna watu ambao Mungu anashughulika na maisha yao direct kwenye ibada hii. Haya ya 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 ya. Haleluya! Hata mimi najiuliza kwenye maisha yangu, hivi na mimi kuhubiri asubuhi, kuhubiri jioni, kuhubiri Jumapili, kutumikia kila siku kanisa, kila siku mpaka watoto wangu wa kuzaa nimewaacha hawana baba, wamekuwa kama hawana baba. Ninatumikia ile kanisa, nikafikiri ingekuwa ni hiari yangu nisingekuja hapa. Lakini kwa sababu Mungu amenituma kama binti Farao wa kwako, that's why niko hapa, na haitabakia kama ulivyo. Lazima upone. Wako wapi watu ambao wanasema ninasikia kupona? Ibada hii inakutoa, ibada na maombi haya yanakutoa. You will never be the same again, Musa. Wako wapi akina Musa wa leo wanaosema ndio Bwana, ndio Bwana? Na mimi ninasimama hapa kama binti Farao wa kwako, nasema mauti hayatakupata, mateso hayatakupata, destiny yako ipo, bado una destiny. Wako wapi washindi wanaopokea? Nasema bado una hatima Musa. Samaki hawatakuwa, samaki ya umaskini haikumezi, mauti ya mamba haitakupata, wabaya wako hawatakupata, hata Farao hatakupata. Nasema tena, pokea. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele vya shangwe, pigie Mungu makofi kama mpao. Haleluya! Punga mkono wako pamoja nami, punga mkono wako pamoja nami. Na mimi ninakutangazia kutoka kwenye madhabahu hii, yule Mungu aliyenituma pasipo hiari akanilazimisha jioni ya leo, pamoja na kuchoka nije hapa, hata kuacha kwa jina la Yesu.
You will never die in the name of Jesus. Hautakufa, hautakufa, lakini utaishi. Wako wapi watu ambao wanaelewa sawa sawa? Piga makofi, sema haleluya. Jesus, Jesus. Acha Bwana aonekane kwenye maisha ya kwako. Wako wapi akina Moses hapa? Wako wapi akina Musa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie I am a Moses, mimi ni Musa na nina hatima. Marufuku ya Farao haitazuia hatima yangu. Marufuku ya Farao haitanisababisha nife. Marufuku ya Farao itageuka kuwa fursa. Inua mikono, piga makofi, piga vigelegele. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi. Ningeona washindi kwenye ibada hii, watu walioko serious zaidi, wanaweza kupiga makofi ya sadaka, makofi ya dhabihu, makofi ya kumwambia Jehova, niko hapa e Bwana, mbele yangu kuna mamba, mbele yangu kuna samaki, kuna kila sababu ya kufa na kuangamia, kuna kila sababu ya kuangamia. Mama yangu ameshindwa, baba yangu ameshindwa, walionifahamu ameshindwa, lakini wewe Bwana haujashindwa. Wewe ni Mungu, nisaidie. Wako wapi akina Musa hapa? Piga vigelegele. Haya, ya, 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 ya. Yaliyoshindikana na baba yako, yaliyoshindikana na mama yako, yaliyoshindikana na mshahara wako, yaliyoshindikana na elimu yako, yaliyoshindikana na ukoo wako, hayatashindikana kwa Bwana wa mabwana, hayatashindikana kwa Jehova. Bado Mungu akupe kufadhiliwa, Jehova akupe kufadhiliwa. Piga vigelegele. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, piga tena makofi mengi. Piga, sema haleluya. Piga vigelegele, sema haleluya. Na uona upako wa fadhili za Jehova, na uona upako wa fadhili za Bwana. Ipo nguvu ya fadhili za Jehova inatoka kwenye madhabahu hii. Na iona nguvu ya fadhili za Jehova inatembea kama umeme. Wako wapi wanaopokea? Yes, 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 yes. Naona nguvu ya uweza wa Bwana, naona mamlaka ya kimbingu, naona uwezo wa madhabahu hii unatembea mpaka kule nje, mpaka kule kila mahali. Vifungo vilivyofunga, marufuku iliyokushika miaka mingi, naiona ikiachia, naiona ikiachia hiyo marufuku, hiyo marufuku ya mizimu ya ukoo, hiyo marufuku ya laana, naona inaachia. Marufuku ya Farao inaachia kwa damu ya Yesu. Pokea, piga vigelegele kama filimbi, piga tena kama Walawi, pigie Jehova makofi, sema haleluya. Jesus, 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 Jesus. Fire in the name of Jesus. Yes, fire, fire. Moto wa fadhili za Bwana, uwezo wa fadhili za Jehova, fadhili za Bwana, fadhili za Jehova, fadhili za Jehova zinatembea katikati ya watu. Kila kifungo kinaachia, kila nira inaachia, kila laana inaachia, kila ugonjwa unaachia, kila maneno uliotamkiwa ukaambiwa hautavuka hapa, ya. Hayo maneno uliotamkiwa ndivyo yanavyoiachia nafsi yako, ndivyo inavyoondoka kwenye mifupa, ndivyo inavyoachia. Yawe maneno ya mizimu, yawe maneno wazazi walikuambia hautaenda mbali sana. Ninasimama kwenye madhabahu hii natangaza fadhili za Bwana zikufikishe mbali sana. Pokea. Jesus, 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 Jesus. Baba, waangalie watu wako, uone kilio chao na machozi yao leo hivi. Ijulikane e Bwana, juu ya machozi watoto wako wanalia, kuwepo na kufadhiliwa e Bwana, kuwepo na kufadhiliwa Jehova. Ninafungua malango ya binti Farao juu ya watu hawa. Tazama, ninasimama upande wa kuume wa madhabahu yako e Mungu, na ijulikane hivi leo, na ijulikane hivi leo, na ijulikane hivi leo. Fadhili zako ziwe juu ya watoto wako, fadhili zako ziwe juu ya wateule wako, katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako sasa. Ninaona upako wa maombi hapa. Inua sauti yako, omba, ombea ile mipango ulio nayo. Ipo nguvu ya fadhili za Jehova Ipo nguvu ya fadhili za Bwana hapa. Kila changamoto ambayo ulibeba maishani, naiona nguvu ya Bwana. Ingia kwenye maombi, omba wala usinyamaze. Piga kelele. Unasikia kupiga magoti, unasikia kujilaza kwenye udongo, unajisikia kuomba, inua sauti yako, omba wala usinyamaze. Wewe ng'ang'ana na Jehova. Bwana ameuvamia mkutano, Roho Mtakatifu yuko hapa. Naziona nguvu za Jehova ambazo sikuwahi kuziona kwenye madhabahu hii. Hebu inua sauti yako, omba wala usinyamaze. Omba unavyoweza kuomba. Unasikia kuja huku mbele, wewe njoo. Unasikia kujigaragaza kwenye madhabahu ya Bwana, unasikia kugusa madhabahu ya Jehova, kushika nguzo za jengo hili. Unasikia kuomba wala usinyamaze. Unasikia kuombea pale ulipo au kuja hapa, njoo mbele za Bwana. Namna unavyosikia msukumo, saa ya kuomba, saa ya kuomba. Bwana ana kusudi lake. Njoo kwa machozi mbele za Bwana, ng'ang'ana na Jehova, shika pembe za madhabahu, piga kelele wala usinyamaze. Omba usinyamaze. Fadhili za Bwana ziko hapa, uweza wa Bwana upo. Yeye amemtuma binti Farao wa kwako, yeye amemtuma binti Farao, ameacha vyote wala hajielewi, lakini kusudi la Jehova nipate kutimia. Inua sauti yako, omba, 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 piga kelele. Unasikia kulia wala usijizuie. Unajisikia kupiga yowe, piga kelele. Huo uchungu ndani yako ukutoke, hayo majeraha yatoke ndani yako. Omba. Jesus, Jesus, Jesus. Inua tu sauti yako, omba, omba kwa machozi. Ombea yale mambo ambayo umekusudia, yale ambayo umepanga kwenye maisha yako. Omba, ng'ang'ana na Jehova, omba wala usinyamaze. Omba tu, piga kelele kwa machozi mengi, omba. Baba, Baba, Jehova, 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 Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, uliyesema utawapa watu hawa kufadhiliwa, na ijulikane hivi leo, Mungu wa rehema, na ijulikane hivi leo, Simba wa kabila la Yuda, na ijulikane hivi leo, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, na ijulikane hivi leo, Simba wa kabila la Yuda, ya kwamba watoto wako kwa machozi yao wameishika pembe ya nyumba hii na pembe ya madhabahu hii. Bwana, wameng'ang'ana katika maombi, wameikanyaga ardhi hii takatifu, mahali hapa ambapo umepachagua wewe peke yako Jehova. Ulimwambia Musa, nimeona kilio chao, nimeona machozi. Mungu unayesikia kilio, wewe unayeona machozi, Bwana, ona machozi yao, ona machozi yetu, ona machozi ya watoto wako, ona kilio, Bwana, ona kilio, sikia kilio Jehova, ona machozi Mungu, sikia kilio cha watoto wako Bwana. Atendee ukarimu Jehova, uangalie jioni hii leo, ufanye jambo katika maisha yao, uone mipango yao ilivyo Bwana, uwaokoe na hatari ya kufa Mungu. Mikono ya elimu yao haikutosha, mikono ya mama zao haikutosha kuwasitiri, mikono ya wazazi wao haikutosha Bwana. Tunahitaji mkono wako Bwana, tunahitaji mkono wako Mungu, tunahitaji mkono wako Jehova, tunahitaji mkono wako, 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 mkono wako Bwana, mkono wako uwaokoe watu hawa, uwainue Jehova. Mkono wa elimu yao hautoshi, mkono wa mishahara yao hautoshi, mkono wa familia zao hautoshi, mikono ya maisha yao hautoshi Bwana. Tunahitaji mkono wako Jehova, tunauhitaji mkono wako, na ijulikane mkono wako, mkono wako, mkono uwezao kuponya, mkono uwezao kuhuisha, mkono uwezao kubariki, mkono uwezao kuponya magonjwa yao, mkono uwezao Bwana, ijulikane hivi leo, ijulikane hivi leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wako, mkono wako, Mkono wako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mkono wa wazazi wetu haukutosha, mkono wa mama zetu haukutosha, mkono wa baba zetu haukutosha kutuficha, mkono wa mama yake Musa haukutosha, mkono wa mwanadamu una ukomo, mkono wa mtu una mwisho. Leo tunauliza mkono wako Bwana. Leo tuko hapa kuuliza mkono wako Jehova. Baba, nami ninasimama kwenye madhabahu hii, tunabatilisha kila marufuku ambayo shetani aliiweka kwenye maisha ya watu hawa. Kila marufuku tunaivunja, kila marufuku tunaiharibu, kila marufuku ya Baali, marufuku za mapepo, marufuku za wachawi, marufuku za magonjwa, kansa, HIV, mauvimbe, marufuku ya madaktari kwa sababu ya magonjwa kwenye miili ya watoto wako. Ninasimama kwenye madhabahu hii, haya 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 haya, toeka, achia mapepo, majini, mizimu, kisirani, bala, mikosi, ukiwa, jangwa, ukame, ukaufu, giza, utupu, ukiwa, haya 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 haya, toeka sasa kila aina ya changamoto, toeka, toeka, chifue, toka kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Baba yangu wa mbinguni, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ninatangaza ukombozi juu ya watoto wako. Ninakataa marufuku za umaskini, ninakataa marufuku za mizimu, ninakataa marufuku za Baali na mapepo na laana. Ninakataa kwa damu ya Yesu chochote ambacho shetani alipanga juu yao, marufuku kwenye ndoa, marufuku za majini mahaba zinazozuia wasichana hawa kuolewa. Wewe majini mahaba, haya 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 haya, toeka, toka, moto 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 moto. Navua hayo mapete ya majini mahaba, maroho yaliyofunga maisha yako kuolewa, kila ibada za mazishi, ibada za makafara zilizofanyika juu yako nazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa kwa damu ya Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Baba, naziona nguvu zako. Yes Lord. Na uona uweza wako, na uona mkono wako. Tembea Roho Mtakatifu, mguse na mama huyu, mguse na baba huyu, mguse na kijana huyu, gusa maisha ya watoto wako Baba. Ona, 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 ona mwenyewe Jehova, ona mwenyewe Simba wa kabila la Yuda, ona peke yako Mungu wa rehema, ona Bwana wa mabwana, ona machozi ya watoto wako, ona maombolezo yao Baba. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninaondoa maombolezo na magonjwa, kila aina ya maombolezo ambayo watoto wako wanaomboleza kwayo, kila maombolezo ambayo wametembea nayo kwa miaka mingi, kila aina ya mateso. Baba, geuza mateso yao jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ona machozi yao Bwana, ona machozi, sikia kilio chao, ona machozi, sikia kilio chao Jehova, uonekane katika maisha ya watoto wako Baba. Uangalie Baba, urehemu Baba, usamehe Baba, uponye Baba, urehemu Baba, urehemu. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Lord. Fadhili zako ziwe juu yao, fadhili zako ziwe juu ya baba huyu ambaye ameendesha kampuni kwa hasara kwa muda mrefu. Fadhili zako ziwe juu yao Baba. Ninawaita kina mabinti Farao, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na ijulikane hivi leo umefungua malango ambayo hayatafungwa, umefungua malango ambayo hayatafungwa, umefungua malango ambayo hayatafungwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus, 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 Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, ndiyo Mfalme, ndiyo Mungu wangu, ndiyo Jehova, ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, uonaye machozi, unayesikia kilio, ugeuzaye matanga yakawa machezo, uliyekomesha msiba wa Musa, uliyebadilisha mazishi ya Musa, Uliyefukia makaburi ya Waebrania. Ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, ndiyo Mungu, uonekane katikati ya watu hawa. Ijulikane hivi leo, ijulikane hivi leo, ijulikane hivi leo, ijulikane hivi leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu umetenda katikati ya watu hawa. Asante kwa sababu umewaonekania. Asante kwa sababu umeangalia kilio cha watoto wako. Asante kwa sababu umeponya magonjwa katikati yetu. Asante Mungu, maana umeangalia, umesoma mwenyewe maono tulio nayo, mipango tulio nayo, maisha ambayo Mungu umetutuma, utume ambao umetutuma katika maisha yetu. Ni mimi ninawaombea hivi leo kama mchungaji na kuhani, e Bwana, ninanyenyekea kwenye maisha yao, ninawakutanisha na mabinti Farao. Ninanyenyekea kwenye madhabahu hii. Fadhili zako Mungu, fadhili zako Jehova, fadhili zako Mfalme, fadhili zako e Bwana, uwape kufadhiliwa Mungu wa rehema, uwape kufadhiliwa e Bwana, uwape kufadhiliwa, uwape kufadhiliwa, uwape kufadhiliwa katika maisha yao popote wanapokwenda. Tunawavika kibali kama kibali cha Esther, kama kibali cha Danieli, kama kibali cha Yusufu, kama kibali alichotembea nacho Daudi, kama kibali cha Waebrania, kama kibali cha Musa. Mungu, kibali hicho kiende pamoja na kanisa lako, kiende pamoja na watu wako, kiende nao e Mungu wa rehema. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na nguvu tangu sasa na hata milele. Jesus, Jesus. Pigie Mungu makofi mengi. Pigie tena. Hallelujah. Jesus. Inua tu mkono wako juu. Yule anayeweza kuinua mikono yake juu ainue mikono yake. Nasikia kuwabariki tena kwa mara nyingine kwenye madhabahu hii. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe mbarikiwa katika mambo yako yote. Ninakuvika kibali cha Esther juu yako, na uwe na kibali kama kibali cha Danieli, uwe na kibali kama kibali cha Yusufu. Kufadhiliwa kuwe vazi lako. Kwenye paji la uso wako tunakuvalisha kufadhiliwa. Mungu akufadhili kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Akufadhili asubuhi, akufadhili na jioni. Akufadhili Jumatatu, akufadhili na Jumanne. Ziwepo fadhili za Mungu katika siku ya Jumatano ya maisha yako. Iwepo fadhili ya Bwana siku ya Alhamisi ya maisha yako. Iwepo fadhili ya Mungu siku ya Ijumaa katika maisha yako. Iwepo fadhili ya Bwana siku ya Jumamosi kwenye maisha yako. Iwepo fadhili ya Mungu na siku ya Jumapili. Siku saba za juma uwe na fadhili za Bwana. Miezi katika siku, masaa 24 ya siku uwe na fadhili za Bwana. Katika mwaka ambayo ni miezi 30, miezi 12 ya mwaka, kuwepo na fadhili za Mungu kwenye maisha yako. Siku 30 za mwezi ziwe na fadhili kwenye maisha ya kwako. Maisha yako yote na umri wa maisha yako ziwepo fadhili za Bwana kwenye maisha yako. Mungu akupe kufadhiliwa. Akupe kufadhiliwa nyakati zote. Akupe kufadhiliwa kwenye maono ulio nayo. Akupe kufadhiliwa. Akupe kufadhiliwa kama Musa. Akupe kufadhiliwa ukalelewe kwenye nyumba ya maadui zako. Adui zako wakakulee kwa jina la Yesu. Waliokuchukia wakakupe vitu vyao. Mungu akupe kuwateka wa Misri nyara. Mungu akuongezee neema kila mahali unapokwenda. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Fadhili za Mungu ziko juu yako kwa kiwango cha tele cha kufurika na kushindilia. Wanaopokea wangempigia Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah,